Madai ya kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano. Oparanya aliwaongoza wabunge Oundo Mudenyo wa Funyula, Geoffrey Odanga wa Matayos na mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo kukashifu hatua ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kurusha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Aidha, wamedai kuwa kundi moja la vijana lilitumika kusambaratisha maandamano hayo ya siku ya Jumatano. Hata hivyo, wameapa kuendeleza maandamano hayo kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Muko na Maina, muko na Maina.
Damage that has been done to my car, the live bullet, where is it? Yeah, you can see they aimed at my car, and that time there was no demonstration at all. We were going to Mheshimiwa's house for some tea, and then we were to appear in town later. Then they just started chasing us, and they shot at the car, and they have caused a lot of damage. They threw tear gas at my car, and we were not demonstrating at all. This is home, so if I'm at home and I'm being chased like a rabbit, this is quite unfair.
Kwingineko, usafiri katika kaunti ya